Wakazi katika kata ya Kiriba iliyopo halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara wamehamasika kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea maendeleo baada ya kupewa fedha kiasi cha shilingi milioni 60 za kujenga vyumba vitatu vya madarasa.
Sasa hii ni changamoto ambayo inasababisha wanafunzi wengine wanakata tamaa kuja wapi? Kuja shuleni. Sasa kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan tayari ameshatupatia msaada, tunaomba aende kutoa msaada wa kuweza kujenga hosteli pale ili kupunguzia watoto hadha ya kutoka mwendo mrefu. Kwa hiyo pia tunamshukuru kwa sababu tayari ameshaanzisha hapa, ameshatuletea hela yake hapa, tumefanya maendeleo ndio ndio tunafanya hapa.
Msaada huu tumeupokea vizuri kwa kweli, tena tunafurahi sana, lakini pia sisi tunajitahidi ili angalau tuweke nguvu zetu kusudi tuweze kuendeleza na ili gurudumu Mama Samia alilotusaidia.
Naitwa Rosemary Kaiwa Msanyira, mkazi wa Kiriba, kata ya Kiriba. Kwa kweli kwa mchango aliyotuletea Mama Samia tumeupokea kwa furaha kubwa na shangwe, na ndio maana hata sisi kama wanakijiji na kitongoji tunatoa nguvu kazi kuja kufanya maendeleo pale wanapoitisha. Tunafanya maendeleo kwa kutoa nguvu kazi, kusomba kokoto na mchanga, na ndio maana tumeitikia hivi ili nasi pia tutoe mchango wetu kwa kujenga mabweni.
Hatua hii inatajwa ni kutokana na serikali ya awamu ya sita kuwapunguzia mzigo mzito waliokuwa nao wa kujenga vyumba vya madarasa yatakayopokea wanafunzi takriban 431 waliofaulu.
Katika vijiji vyetu na wananchi wetu, na wao wamejitolea kwa nguvu zote kuja kufanya shughuli hapa kwa ajili ya shule yetu hiwe hosteli. Alafu ni shukrani kubwa wakishirikiana na ndugu yetu Profesa Muhongo kwa kazi kubwa anayoifanya katika vijiji vyetu hivi. Ni kazi kubwa sana ambayo Profesa Muhongo naye kishaifanya hapa, na tunashukuru sana kwa wananchi wa kata hii ya Kiriba kwa maendeleo haya.
Na ndio maana wananchi wetu kwenye hizi fedha za COVID-19 baada ya kuletewa ile milioni 60, wananchi wamejitolea kufanya nguvu kazi bila tatizo lolote kata nzima, na ndio maana tunashiriki vyema mpaka dakika hii, tuko kwenye maendeleo kwa ajili ya fedha ya COVID-19.
Mimi kwa jina naitwa Pendo Isaac Mwita, ni mtendaji wa kata hii, kata ya Kiriba, tarafa ya Nyanja. Katika swala zima la maendeleo, namshukuru Mheshimiwa Mama Samia. Ninamshukuru sana mama yetu, ninamshukuru sana kama mama, ameweza kuona umuhimu wa elimu na kuanzisha madarasa ambavyo shule zingine watoto wanasomea nje, lakini kwa mapungufu tuliyokuwa nayo Kiriba, na sasa tunaenda kumaliza shida ya madarasa shuleni. Kwa hiyo nasema ni asante sana. Baada ya kuona juhudi za Mama Samia, wananchi wakasema hii kazi ya kujenga ingekuwa ya kwetu wananchi, sasa tujenge mabweni. Na wameanza sasa kwa kasi kubwa. Tuna mchanga zaidi ya tripu 30, tuna kokoto zaidi ya tripu 8 na tuna mawe zaidi ya tripu 15 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hosteli hapa shuleni Kiriba Sekondari. Lakini pia mimi ninashukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge amekuwa chachu kubwa ya maendeleo katika kata hii. Mheshimiwa mbunge amekuwa chachu hata katika wanafunzi, na kwa wale wanaofaulu mheshimiwa amekuwa akiwapa motisha ya kufanya vizuri hasa masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kutokana na shughuli zilizofanyika za maendeleo hapa na juhudi zinazoendelea, watoto wetu watafanya vizuri, ukizingatia kwamba sasa tuna hata vyumba vya maabara. Vyumba vya maabara vinafanya kazi nzuri, na hivi tunavyoongea watoto wako darasani wanafanya practical wa form 4. Ni kutokana na juhudi za wananchi na wafadhili ambao tunawapata kila mara kutusaidia.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Tani Shadrack Paulo, ndiye mkuu wa shule ya Kiriba Sekondari. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia shukrani za dhati kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichokifanya kwa kuweza kutuletea takriban shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwa mwakani, mwaka 2022, tunatarajia kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 431 ambao ni sawa na vyumba 9 vya madarasa. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto kubwa ya vyumba, lakini kwa hiki kilichofanywa na serikali niweze kutoa pongezi za dhati. Lakini pia kwa viongozi wetu wa kata, Mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata pamoja na watendaji wa vijiji na wenyekiti wa vijiji kwa mchango wao wa kuhamasisha maendeleo. Kama mnavyoona nyinyi ni mashahidi, wananchi wamefika kwa kasi na wanakuja karibu kila siku kwa ajili ya kufanya maendeleo, kuhakikisha kwamba majengo haya yanasimama. Wanaleta mchanga, wanaleta maji, kokoto pamoja na mawe.